Kwa leo kutupeleka tena Amani, ndugu yangu, tutaenda, lakini tunaenda kuumia, lakini na imani hatutaenda. Hizi ni tetesi.
Ah ah.
Sasa hivi mikono ni mingi.
Eh.
Mikono ni mingi, hata Berkane kiongozi wao yule ambaye ni mjumbe wa FIFA, yule ambaye ni mwenyekiti tena ni mjumbe tena wa Kafu, afu huyo ndo mjumbe wa kamati ya kombe la dunia la Morocco, huyo huyo ukiuliza tena yeye ndo mwenyekiti wa Berkane, huyo huyo, yani ana vyeo kama 50 hivi. Kwa hiyo haya ni mapambano na ni figisu, na figisu zingine zinaanzia hata hapa nchini.
Kwa ni figisu unataka kusema hivi.
Umeona bana? Hivi nyinyi mjaelewa. Tukio hili ni kubwa sana la kinchi. Ila wenzetu wa Yanga kwao ni kidonda kikubwa mno. Kwa hiyo lazima na wao wajaribu kuangalia sehemu ambako Simba anaweza akaumia and then kombe libaki mwe sawa. Pateni picha tu kwamba Simba anachukua ubingwa, hali itakuwaje nchini?
Hapa Dar es Salaam.
Patakuwa hapatoshi. Kwa hiyo kelele mnazoziona, figisu mnazoziona, tutazishinda. Kwa sababu ya msingi wanaozungumza wale mabwana wanadai kwamba tarehe 23, 25 huu uwanja pichi ni nzuri, ila wasiwasi wao kunaweza kuwa na maji, mvua ikanyesha.
Ah.
Ndio sababu ya msingi tu waliotoa hiyo.
Eh.
Na sisi tumewatumia sababu ya msingi kwamba tarehe 25, kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 25, jamaa wa hali ya hewa, tabiri wa hali ya hewa wanasema kutakuwa hamna mvua.
Ah ah.
Na tatu tushawatumia.
Ah ah.
Kwa hiyo sasa tuone kwamba itakuweje.
Eh.
Sababu ya pili, tumekata tiketi. Watu 15,000 washakata tiketi. Kwa hiyo wewe kutuambia kwamba mechi uahirishe, hiyo kitu haipo. Duniani kote kitu kama hicho hakipo. Kwa hiyo hizi ni figisu tu, mechi itapigwa Benjamin Mkapa.
Mchungaji, kwa namna ambavyo Simba imefanya mambo makubwa sana Benjamin Mkapa. Kule New Amaan Complex imecheza mchezo wenu wa nusu finali dhidi ya Stellenbosch. Wapo mashabiki baadhi ambao wanasema hatutaki tena kutumia New Amaan Complex Zanzibar.
Ndio nachokueleza mimi. Mechi haitapelekwa Zanzibar, nisikilize. Wale wamejaribu kutekenya waone kwamba sisi tunasema nini. Lakini issue nzima ni kwamba mechi lazima ipigwe Benjamin Mkapa. Nimekupa vigezo viwili ambavyo vya msingi. Tiketi zilishakatwa za watu 15,000 tayari. Mechi utaitoeje hapo ipeleke Zanzibar? Hiyo moja. Pili, swala la kusema kwamba kutakuwa na mvua, watu wale ya hewa washasema kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 25 kutakuwa hakuna mvua. Sasa wao ni kigezo kipi ambacho wanataka kung'ang'ania? Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba watu wa hali ya hewa washatoa sababu zao, na sisi tushawaambia kwamba mechi hiyo tutacheza Benjamin Mkapa kwa sababu tayari tushakata tiketi za watu 15,000. Kwa hiyo wao walijaribu. Kumbuka sasa hivi vita hii ni kubwa. Na wao wanajaribu wapeleke wapi Amani? Amani inaingiza watu 15,000. Uwanja wa Berkane unaingiza watu 15,000. Kwa hiyo wanataka waweke uwiano. Kwa hiyo ni mbinu zinatumika ili kutoka katika mchezo, lakini mbinu hizo nahisi hazitafanikiwa. Mechi itapiga Benjamin Mkapa na Simba atachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Tuangalie mechi inapigwa New Amaan Complex, tusizungumzie mechi ikiwa inapigwa Benjamin Mkapa. Mchungaji, tu imagine mechi inachezwa New Amaan Complex Zanzibar. Benjamin Mkapa ni watu 60,000. Simba inawakosa watu 60,000 uwanjani, inawapata watu 15,000 ambao tunawazungumzia hapa, kama anawapata Berkane uwanja wa nyumbani. Kuna namna ambavyo mashabiki Simba ikiangalia nguvu ya mashabiki huenda pia ikawa ni athari kwa Simba. Tuzungumzie mechi inachezwa New Amaan Complex sasa.
Sasa mimi shida yangu moja ni kwamba nikisema kitu kinakuwa. Sasa mimi naogopa nikisema nikisema amani itakuwa amani, ndio maana nakwepa ujue.
Tuzungumzie mechi inachezwa New Amaan Complex.
Wewe bado hujanielewa. Mchungaji wa Simba siku zote nikizungumza kitu kinakuwa. Kwa hiyo nikisema na mimi ni amani itakuwa amani. Ndio maana sasa hivi nakwepa hilo swala kwamba hivi mechi haitachezwa Amani. Mechi itachezwa Benjamin Mkapa. Nikisema itakuwa hivyo hivyo Amani. Kwa hiyo kwa ujumla wana Simba mechi itachezwa Benjamin Mkapa. Nisikizeni kwa sababu sisi tuna vigezo vya msingi na sababu za msingi za kuwapinga, tunawapinga kwa msingi. Hatuwapingi kwa sababu tunataka kuenda mechi Mkapa. Tunawapinga kwa msingi, kwa hoja zao, tumewajibu hoja zao. Kwa hiyo kwa nini ipelekwe Benjamin? Kwa hiyo na wao wanaonekana kwamba wana kitu wanataka kukifanya. Ndio hizo naambiwa mbinu chafu nje ya uwanja ili waweze kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Na ndio mbinu ambazo wanatumiaga miaka nenda rudi. Usione timu za Kiarabu ukiona zikichukua mabingwa, wana mbinu nyingi mpaka unakosa ubingwa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukubali mechi tuipeleka Benjamin Mkapa. Tuko razi finali isichezwe.
Mchungaji, naomba urudie hapa. Naomba urudie kiufundi watu wakusikilize vizuri kwamba
Nasema hivi, mechi hatutakubali iende Amaan Complex.
ikitokea sasa
Wakilazimisha iende nani Amani, na sisi tuna vigezo vya msingi, hatuchezi hiyo mechi.
kwamba
Tutaenda mpaka kasi. Mimi nakwambia kweli.
bana
Kwamba mnaingia kwenye mfumo wa Young Africans.
Nasema hivi, tutaenda mpaka kasi. Hatutakubali mechi tuipeleke Amani. Hiyo kitu haipo kwa sababu vigezo vya msingi tunavyo. Wao wametuambia hivi, nisikizeni kwa makini. Narudia tena. Wao wamesema mechi tunaipeleka Zanzibar kwa sababu kuna uwezekano wa kunyesha mvua.
Of course.
Umeelewa? Watu wale ya hewa wanakuambia tarehe 23 mpaka tarehe 25 Dar es Salaam itakuwa ni kavu mno, mvua hamna. Pili, tumeshakata tiketi za watu 15,000. Sasa mechi tunaipelekaje Zanzibar?
Ikitokea wanadhalimisha kwamba
Ndio maana nakwambia hivi, wakilazimisha tunakataa, tunaenda kasi.
Hamchezi.
Amchezi
Hatuchezi kwa kweli. Hatuwezi kwenda sisi kule.
Mchungaji, kwani kuna kitu kigani labda huwa mnakitegemea pale kwa Mkapa?
Ni uonevu. Huo ni uonevu. Huo ni uonevu. Kwa nini si Berkane tungalazimisha kwamba mechi yao tucheze nani? Nani? Casablanca.
Casablanca.
Na sisi tukisemaje? Uwanja wenu mbovu, sisi tucheze wapi? Casablanca. Na tungegeuza hiyo kitu. Lakini sisi ni watu wa mpira, hatukubali. Wakilazimisha mechi tuchezee Amani, tutagoma, tuko razi, twende kasi mpaka tupate jawabu. Hatukubali.
Bana mchungaji, Tanzania TFF kwa ujumla tuna viongozi waadilifu sana kwenye football yetu. Pengine hili jambo ni la kitaifa kama Watanzania. Tunahitaji viongozi mapema hii leo kuibuka kutupa mwafaka wa hili jambo, si kuendelea kukaa kimya.
Nasema hivi, kwanza viongozi wa Simba mpaka sasa hivi wamehangaika sana. Mpaka serikali ndio maana nasemaje hivi, solution ya mwisho ikiwa ni Amani, hatutakubali kucheza mechi Zanzibar. Tutagoma mpaka tuende kasi. Watupe sababu za msingi ni nini? Wametupa sababu tumetoa. Wale wangetuambia hivi, dimba la Benjamin Mkapa au pichi ya Benjamin Mkapa haifai, hapo tungesema sawa. Ila wameweka kigezo cha nini? Cha mvua. Na watu wale hewa wasema tarehe 23 mpaka 25 kutakuwa mna mvua.
Mchungaji, hali ya hewa tunaizungumzia hapa, lakini umeutazama mchezo wa mwisho dhidi ya Al Masry pale Benjamin Mkapa. Umelizishwa na ile hali ya Benjamin Mkapa?
Bado hujanielewa. Watu wanacheza viwanja vingine vina matope kabisa. Wanamwagia mpaka maji na finali zinachezwa. Sembuse wa Benjamin Mkapa.
Umelizishwa na kile na ile hali?
Nasema hivi, ule uwanja hauna shida. Sisi tumeona kuna mechi nyingine zimechezwa zenye matope finali. Uitoe ipeleke wapi? Kwa hiyo haiwezekani mechi tukaitoa tukapeleka Amani. Wakitulazimisha tutaenda kasi. Finali itaahirishwa. Tutaenda kasi mpaka mechi tucheze Benjamin Mkapa. Kwa sababu na sisi tuna vigezo. Nyie hamjaelewa tu. Sisi tuna sababu za msingi sana nyingi. Moja kabisa sababu ya msingi. Tarehe 23, 24 watu wale hewa wamesema hamna mvua. Na wakigezo chao mvua inaweza kanyesha. Hiyo moja. Pili, tumeshakata tiketi ya watu 15,000. Leo tutawapeleka wapi? Kwa hiyo kwa ujumla tarehe 25 mechi itachezwa Benjamin Mkapa. Wakitulazimisha hatutacheza, tutaenda kasi. Maana sio maamuzi ya mwisho ya kafu. Bado kuna sehemu tunaweza tukaenda tukapata haki yetu. Maana huu unakuwa ni uonevu. Huu mikono ni mingi na mikono mingine imeanzia Dar es Salaam hapa. Tunajua. Tumeshajua. Mikono imeanzia hapa imeenda mpaka kafu. Ili mechi tupeleke Dar es Salaam, tupeleke Zanzibar ili tukose ubingwa. Mwaka huu mmenoa. Ubingwa hatukosi na mechi tutachezea Benjamin Mkapa.
Mchungaji, hii taarifa ni kama upande wa pili wamefurahi. Tunaona hata Ali Shabani Kamwe naye ameibuka.
Si ndio nakueleza hivi, mikono ni mingi. Wewe ukisema mikono hujanielewa. Mikono ni mingi. Washaona, wengine nao wanapima. Washaona Benjamin Mkapa ikichezwa mechi Simba bingwa. Tufanyeje? Tupeleke figisu mpaka kafu kwamba ule uwanja tarehe 25 kutakuwa na mvua. Wao wanalazimisha watu wa kule ujue. Mimi najua hiyo kitu. Wanawalazimisha waambie hivi, tarehe 25 Mei kipindi hiki Dar es Salaam mvua inanyesha, uwanja ni mbovu.
Lakini
Kwa hiyo mkikubali fainali haitachezwa vizuri. Kwa hiyo wanapeleka moto. Sasa bahati mbaya au bahati nzuri tushalingamua hilo. Wameshindwa kwa hilo.
mchagua jembe si mkulima mchungaji.
Nasema hivi, sisi bahati nzuri ni wazoefu wa mechi za kimataifa. Swala hilo wamegonga ukuta. Swala hilo wangelisema kabla. Wamesema tumeshakata tiketi. Wanalisema bado wiki moja. Hiyo kitu haipo. Hao watu wa kafu kama wametumwa na watu wa Yanga, wametumwa na watu wa wapi, sisi tukubali hiyo kitu.
Kafu kama
Nasema hivi, kama watu wa kafu wametumwa na watu wa Berkane ili mechi iende Zanzibar.
Kama tena
Kwa sababu wao wanajueje? Zanzibar wanaingiza watu 15,000. Uwanja wa Berkane wanaingiza watu 15,000. Pasiwe na uwiano mkubwa. Wanaogopa ile vibe la watu 60,000.
Kwa huenda Kafu ametumwa na Yanga kama unachokizungumzia.
Hawatalikwepa ile vibe la watu 60,000. Nasema hivi, hivi Yanga hivi nikuulize swali moja. Hivi Yanga atafurahi Simba kuchukua kombe la shirikisho? Atafurahi?
Si Watanzania wote kiujumla.
Na hakuna cha Tanzania watafurahi. Hawawezi kufurahi. Maana historia hizi zinajiandika baada ya miaka 10. Je, Yanga atakubali kuteseka miaka 10 anasema na Simba tu?
Kwa hiyo Yanga anahusika Simba kwenda kucheza Zanzibar.
Nasema hivi, Yanga naye yumo.
Anahusika.
Yumo kwa 100%.
Au kwa sababu viongozi wao wana wadhifa kule.
Nasema hivi yumo, na huoni kwamba Ally Kamwe ameshangilia. Kwa nini ashangilie? Mpaka anaposti kwa mechi inapelekwa Zanzibar anafurahi.
Nimeona baada ya taarifa hiyo amepost.
Kwa nini ushangilie? Ndio utagundua kwamba na wao kwenye mipango hiyo wamo. Adui yako hatoki mbali, adui yako anatoka humo ndani. Na mimi nasema hivi, kwa adui tumemjua mapema. Huyu tutamdhibiti na mechi itachezwa hapo hapo. Ndio maana mida hii Christian Magoli ka posti. Kasema sababu ni nini? Vitu vya msingi tushawaambia.
Taka watu wajue.
Kwa nini wanang'ania? Labda wana lingine la kwao ndio watueleze. Na mimi narudia tena kwa mara nyingine. Wakitulazimisha sisi hatutacheza mechi.
Mchungaji, mechi hii mnaanzia ugenini, kwako taswira ndogo tu.
Kwanza wanataka tutoe kwa mechi ya kesho kutwa, wanataka tutoe nje nje. Unajua bwana, sasa hivi tuna maadui wengi. Tuna maadui wengi ndugu zangu, ndio maana nikamwambia watu wafunge na kuomba, maadui ni wengi. Kwa sababu tayari hapo wanataka kututoa kwa ajili ya mechi ya tarehe ngapi? Ya tarehe 17. Sio ya tarehe 25. Ya tarehe wanataka watutoe kwenye njia. Kwa hiyo wana Simba wala wasitetereke. Sisi tarehe 17 tunaenda kucheza game na game Mungu akipenda tunashinda, imeshindikana sana sare. Lakini swala la kutoka kwenye njia hawana uwezo kutoka kwenye njia tena. Tushawajua kwamba ni yao ni nini. Yeah.
Mchungaji, mechi yenu na Stellenbosch ilionekana kuwa ngumu sana, na hawa hawa RS Berkane walimpiga zaidi ya goli 7 yule mtu. Wewe unakutana naye kwenye fainali mechi ya maamuzi.
Hata Simba si timu kubwa bwana. Sasa Simba amecheza na National bwana. Kacheza na Wydad, Raja Casablanca, timu kubwa hizo, na Simba anapata matokeo itakuwa Berkane bwana. Berkane yenyewe amekufungwa na Simba. Kuna kitu cha ajabu. Sisi tunaenda kucheza na timu ya underdog kwetu. Mpaka kwenye renki. Simba ni ya 4 kwa bora barani Afrika. Waulize wale ni wangapi wale.
Lakini wao wana uzoefu mkubwa kwenye haya mashindano, kwa maana
Hakuna cha uzoefu, watu wanaenda kwa wakati. Wakati huu Simba yuko vizuri. Simba hapa hajafika kwa bahati mbaya, Simba amefika hapa kwa uwezo. Usikie mtu akikwambia eti oh, Simba kaenda finali kwa bahati mbaya. Ameenda kwa uwezo, kawatoa watu wenye uwezo mkubwa. Wewe usimchukulie kama Al Masry kama timu ndogo. Kaja hapa katolewa. Simba kaenda finali, itakuwa Berkane. Mimi ndio maana nawaambia hivi, katika mechi ambayo itakuwa ni rahisi ni Berkane na Simba.
mechi ambayo,
Itakuwa ni rahisi ni Simba na Berkane.
kwa nini mchungaji?
Mimi sinaona, najua na nishaona.
Kama mechi itaenda Zanzibar, system ya maombi itakuwaje? Umesema utawekwa pale juu, muda wote utakuwa unapiga maombi pale Benjamin Mkapa. Mechi inagairishwa sasa inaenda New Amaan Complex. Vipi maombi?
Swala hilo alipo bwana, la Zanzibar alipo, nisikilize. Haiwezekani, haiwezekani kaenda Zanzibar. Hiyo haiwezekani. Nakataa, na wakitulazimisha sana tunaenda kasi. Mechi ipigwe Benjamin Mkapa.
Wewe shida yako mechi ipigwe pale Lupaso.
Benjamin Mkapa tu.
Kwenye vitu vyenu mchungaji.
Tuna maana yetu si kupiga pale.
Mchungaji,
Na mimi maombi yangu yako mle mle. Sasa nataka yahamishe waende wapi?
maombi ya mechi kupigwa Benjamin Mkapa watu wanahitaji hapa.
Nasema hivi, mimi mitego yangu yote ya maombi iko Benjamin Mkapa. Nimewaambia Watanzania waende kuomba. Umeona bana? Waende kuomba, waombe siku 7 na kufunga. Ni kwa sababu ya Benjamin Mkapa. Wewe unanipeleka Zanzibar kufanya nini?
Kwamba pale kuna vitu vyenu na wewe una vitu vyako.
Nasema hivi, na wakipeleka Zanzibar nakwambia tunagoma, tukubali mpaka tunaenda si kasi. Mpaka tuende kwenye swala la usuluhishi. Kwa nini utupeleke kule?
Mchungaji, umeona taarifa ile
Hatutakubali.
Bana, taarifa rasmi ni kwamba Simba wameposti hivi sasa.
Ndio.
Taarifa rasmi itatoka baada ya mchezo awali kuchezwa Mei tarehe 17 kule Morocco. Mchungaji, ni kama Simba wenyewe wanatuacha dilema, hakijulikani kipi ni kipi. Elewa neno kwamba taarifa rasmi itatolewa baada ya mchezo wa awali.
Maana yake
Simba wametuweka njia panda mchungaji.
taarifa rasmi ni kwamba Simba anacheza Benjamin Mkapa. Nisikilize mimi, nishapenyezewa.
Wametuacha
Nishapenyezewa, ni Benjamin, nishapenyezewa mpaka midaini Benjamin Mkapa.
njia panda.
Wala msio na wasiwasi.
Kwa nini Simba wasiende moja kwa moja kwamba mechi itakuwa Benjamin Mkapa?
Lazima itolewe kiofficial. Sasa hivi uhakika wanao na mimi taarifa nishapenyezewa.
Ni kwamba Simba wenyewe hawana uhakika. Ni kwa nini wanatuacha njia panda?
Hakuna njia panda. Mechi itachezwa Benjamin Mkapa. Sasa hivi watu watuache tu mechi, tucheze mechi tarehe 17. Lakini wanataka kutuchanganya kwamba oh, tunacheza tunapelekwa Zanzibar huku tuna mechi nyingine. Hawezi kutoka kwenye njia.
wanawatoa mchezoni.
Hii iliyotolewa hiyo ndio yenyewe kwamba tutatoa rasmi baada ya mechi ya mchezo, na baada ya mechi ya mchezo sisi ndio tutapinduka kuja Dar es Salaam. Tukipinduka kuja Dar es Salaam ndio mechi ya Benjamin Mkapa. Na mimi nashindwa kuelewa. Na kwa nini mnaangania sana tuende Zanzibar hata nyie? Kwa nini?
Mchungaji, ni taarifa kutoka kafu hizo.
Kafu wao wamesema, lakini tunatoa na vigezo walivyotoa vikizi.
Mchungaji tuliongelea sana swala la Faisal Salum. Ahmed Ally ameibuka amesema kwamba aliyekuwa wao atakuwa wetu na wa kwetu ataendelea kuwa wetu. Hii kauli ya Ahmed inamaanisha nini? Ni kwamba rasmi Faisal huenda akakaribishwa Simba.
Sasa hilo sinajulikana. Sasa hivi tunahangaika na watu wengine, huyu biashara ishaisha huyo. Sisi tunahangaika na kina Mbulumbulu, Mambulumbulu ndio tunahangaika naye, Mambulumbulu sio wanamuita. Ndio Mabululu ndio tunahangaika naye.
Mabululu.
Masuala sio Faisal tushamaliza karibu wiki mbili zilizopita bwana.
Lakini huenda kwa hiyo Ahmed ametoa kodi.
Wiki mbili zilizopita tushamaliza naye. Sasa nishakwambia alikuwa kwao, sasa hivi huko kwetu. Sasa kuna nini tena hapo?
Na kile wanachosema Young Africans wameweka.
Sasa pale kile kitu nikwambia ukupange ile kikosi mwanangu, unaweza ukafa.
Mchungaji,
Cha Simba msimu mtupangie mchungaji kwa haraka.
Hicho cha Simba hicho? Mwanangu huwezi kupanga. Hizo huwezi kupanga. Huwezi. Hizo kipanga hizo, kuna watu wanaanza kazi mia, mimi nakwambia.
unaweza ukachanganyikiwa.
Mchungaji.
Wewe.
Tuanzie golini.
Hizo kuna watu wana ugonjwa wa moyo siwezi kupanga.
Tuanzie golini sasa pale.
Kuna watu wana ugonjwa wa moyo siwezi kupanga. Kwa sababu kuna Mambulumbulu akienda namba 9, kwa vipi hapo?
Faisal yuko nyuma.
Sasa hapa cha namba 10.
Kibu Denis pembeni.
Ndugu yangu hapo ukaenda Elia.
Panzi yule kule. Watu wanakimbiza timu.
Hivi tu timu hataki kuleta. Wanakwambia sisi hatuchezi ngo. Sasa je, na ikikamilika hivyo wanakwambia tunahama nchi.
Na Yesu umesema mchezi? Bwana mchungaji, shukrani sana ndugu yangu.
Simba inatisha, Simba inatisha. Hii kikosi kitakuwa kinatisha sio Tanzania tu, barani Afrika.
Kikosi
Alafu anaungana na yule nani yule kutoka Singida.
nani?
Wanamtaka Mpanzu wao wanasema.
Kutoka Singida. Zile si mbwembwe tu zile wana lolote.
Nani yule namba 9 au?
Yule nani yule?
So ama
Yule Mkenya.
Arthur.
Sabada.
Yule alikuwa anafunga sana yule.
Lupia.
Ah, Lupia.
Rupia eh.
Lupia na mwenyewe mnamchukua.
Mwanangu we, acha tu. Kwa hiyo wale watakuwa na shift pale.
Mchungaji ni ila mnapishana, Faisal anapishana na Mpanzu kwamba Mpanzu Young Africans, Faisal Simba.
Afu ngoja wewe ngoja nikwambie. Sasa hii namba 10 nashindwa kuelewa. Kwani yule Mambulumbulu anacheza namba ngapi?
Namba 9 yule.
Si namba 9 ile. Namba 10 ndo Faisal. Alafu huku anatokea Mpanzu.
Pembeni si Mpanzu anaelekea Young Africans.
Kule Soa hujamsikia jana anaitwa Soa?
Soa yule
Jonathan tena mnamtaka?
Mambo ishaisha kaka. Wewe acha mambo ishaisha. Jonathan anatokea huku, huku anatokea ile Mpanzu.
Mchungaji, tutajie usajili mpya wa Simba sasa. Tutajie hapo usajili mpya wa Simba.
Jonathan. So maana Mambululu namba 9.
Soa wa kwanza.
Mwana maana Faisal namba 10.
Faisal.
Umeelewa? Elia Mpanzu huku anatokea katikati Faisal, winga huku anatokea Soa.
Kibu au Soa.
Mwanangu sana sasa nitajeje?
Unachanganyikiwa ujumbe.
Mungu atubariki tu siku hiyo.
Shukrani mchungaji.